Vijana wengi sasa hivi wameharibika, kumekuwa na wimbi kubwa sana la vijana ambao ni mashoga. Inna lillahi. Mimi nasikitika sana, naweza kusema siwezi kumnyoshia mtoto wa mtu kidole kwa sababu sijui chanzo cha kile kilichomkuta. Lakini watu wakubwa wanaosababisha haya mambo kuzidi kuchachamaa au kupamba moto ni sisi wakina mama. Wakina mama tunasababisha haya mambo yanazidi kupamba moto. Huwezi kukuta shoga na urafiki na wanaume hata siku moja. Huwezi kukuta shoga na urafiki na wanaume. Na wanawake ndio sisi tunaoshadadia ya mambo. Utakuta tu wenzetu, shoga yangu, tukate sare kijora pamoja, tukate sio kitambara pamoja sare. Yaani wanawake wanaenda kwenye harusi wameungana na mashoga, wanabebana wanaenda kwenye harusi. Na sasa hivi harusi bila shoga haichangamki. Wenyewe wanakuambia hiyo ndo pambe yao, maana wao ndo washereheshaji wakuu. Mwenyezi Mungu atunusuru sana katika hili. Tusilishadikie kwa sababu sisi pia tuna vizazi, tuna ndugu zetu ambao wanatuzunguka. Leo unapofurahia mtoto wa mwenzio amefanya vile, kesho akiwa wa kwako utafurahia? Kwa sababu unaposhangilia leo umeungana na mtoto wa mwenzio ambaye ni shoga, kwa sababu sio wa kwako tu, kichaa anachekesha akiwa sio ndugu yako. Waweza kusema hata akae pale tu nimfunge kamba, lakini niwe namuona, ila kichaa wa mwenzio anachekesha. Ndio maana wanawake wengi wanashabikia kuungana na vijana walioharibika, na haya yote yanatokana na mmomonyoko wa maadili. Kuna wale vijana ambao wameanzia toka wadogo, wana vyanzo vyao wale. Utakuta watu waliofanyia vitendo hivyo ni watu wao wa karibu. Kuna majirani, kuna mababa, kuna wajomba, kuna makaka. Mimi kama alivyozungumza ndugu yangu hapo Abdalla, nimetembea sehemu mbalimbali sana kwenye kutoa elimu hii. Lakini katika maeneo ya mashuleni kumeharibika sana ndugu zangu.